Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza batoni hilo la alama la kengele limeandikwa alama hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Taarifa zetu kama kawaida tutazianzia huko Nord Kivu, Sud Kivu, huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa. Na usalama huo mdogo unalisababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC wakiungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu wacha tuzianzie huko Sud Kivu. Sud Kivu tutaingia huko kati kwenye tarafa la Fizi, maeneo ya Mikenge ama Mikenge. Ikumbuke ya kwamba ni pande moja inapatikana katika tarafa la Fizi, ingine katika tarafa la Mwenga. Mikenge pia iko karibu na Minembwe, pia iko karibu na Birarombiri na Kipupu. Mikenge pia kulikuwa kunapatikana hospitali kubwa ambayo ilikuwa iko hapo mbeleni. Kulikuwa hata kampu ya MONUSCO ambapo ilikuwa hapo Mikenge. Pia Mikenge kunapatikana uwanja wa ndege. Hapo jana habari tunazo zinasema leo hii asubuhi na mapema zinasemekana ya kwamba jeshi la taifa FARDC limeweza kushambulia kundi la Twirwaneho M23 wanaopatikana maeneo hayo. Jeshi hili la Twirwaneho la M23 la kumbwa na mashambulizi ya jeshi la taifa ambapo wanatumia anga kuwashambulia waasi hawa wa M23 na Twirwaneho. Habari zinasema ya kwamba leo hii asubuhi mnamo saa 8 ndege isiyokuwa na rubani ya aina ya drone imeweza kuangusha kombora huko maeneo ya Mikenge ambapo kunapatikana jeshi la Twirwaneho pamoja na jeshi la M23. Ikumbukwe ya kwamba pia kunapatikana raia wa Kinyamulenge. Kama vile ilivyo bomu haichague. Kwa hivyo jeshi la Twirwaneho M23 na raia wa Kinyamulenge wanaopatikana katika maeneo hayo wako kwenye hatarini kulingana na visha na mashambulizi haya ya angani ambapo jeshi la taifa limeweza kuamua. Wengi wanaounga mkono wazalendo jeshi la taifa wasema hii ni kitendo kizuri kwa kuwa hawaone kwa nini jeshi la taifa ama serikali ya Kongo haitumii ndege hizi ambazo ni ndege za kivita zitawasaidia kukomesha adui. Leo hii drone zimekuja na kushambulia ambapo imerusha kombola na makombora mengi. La kwanza limerushwa saa 8 za asubuhi, ni baada ya wiki tatu kombora hizo zilikuwa tena zimerushwa hapo Mikenge na ndege za drone za FARDC pia. Lakini yale matokeo ama Matokeo ya drone hiyo, watu waliojeruhiwa ama waliouawa ama vitu zingine ambazo zimeweza kujeruhiwa kulingana na kombora hizi zimerushwa na drone hazijajulikana, lakini tutaendelea kufuata habari ili tuweze kujua mengi kuhusu shambulizo hilo la jeshi la taifa dhidi ya kundi hili la M23 Twirwaneho wanaopatikana katika maeneo haya. Matokeo hayajajulikana kabisa, lakini tutaendelea kufuata. Habari zingine zinasema ya kwamba mnamo jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali huko maeneo ya Kahololo ambapo jeshi la taifa limeweza kushambulia kundi hili la M23 Twirwaneho wanaopatikana katika maeneo ya Kahololo. Lakini katika mashambulizo hiyo kumeweza kuwa kuumia kwa pande zote na kupoteza watu pande zote kulingana na vita hiyo ilikuwa ikiendelea hapo Kahololo. Ikumbukwe ya kwamba Kahololo kulikuwa kundi la Twirwaneho na jeshi ama kundi la Rushaba. Rushaba ikumbukwe ya kwamba alikuwa ni maimai baada ya kuwa maimai kuhudumu kama maimai kwa miaka mingi wakishambulia Wanyamulenge huko, ameweza kugeuka kama wamaimai wengine wote ambao wamebadilika kuwa wazalendo, na yeye aliwahi kuhudumu kama wazalendo, lakini mnamo miezi iliyopita ameweza kujisalimisha na kujiunga na kundi la Twirwaneho linalopatikana Kahororo likiongozwa na Isaac Nyamibwa. Huyu sasa Rushaba pamoja na kundi la Twirwaneho ndio wameweza kukabiliana vikali mnamo jana na jeshi la taifa pamoja na wazalendo ambao walikuwa wamejaribu kuingia katika maeneo hayo. Habari zetu acha tuelekee huko Luvungi. Luvungi, Rubarika na Ruvunge, Lubarika, wazalendo wameweza kutangazia raia wasishituke na wasikuwe na wasiwasi kwa kuwa kulingana na uwepo wao wengi na vifaa vingi wanavyoviona, lakini wamewatangazia kwamba wako hapo ili walinde usalama wao, lakini wakiwaambia wanasonga mbele ili waweze kupiga adui wa Twirwaneho M23 wanaopatikana Kamanyola na Bukavu. Wamesema ya kwamba tumejipanga na tumejihami, hakuna tatizo lolote na hakuna kitu kinaweza sababisha sisi kutokusonga mbele na kuwamaliza kabisa hawa wa M23 na Twirwaneho wanaopatikana huko Bunyakiri. Leo kumeweza kuripotiwa mapambano tena ama kugusana tena kati ya vijana wa kizalendo pamoja na vijana wa FARDC. Nord-Kivu pia mapambano yanaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti. Mapambano makali yanaripotiwa huko Rusamambo. Rusamambo ikumbuke ya kwamba ni mpaka wa Lubero na Walikale. Kwa hivyo Walikale na Lubero hapo kando kando kuna vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa na kundi la M23. Pia mapambano yameweza kuripotiwa huko Birambizo, hapo ni katika santre ya Rutshuru, ambapo pia mapambano yameripotiwa huko Birambizo. Ni mapambano kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo ambao wanapigana na kundi la waasi wa M23. Habari zetu acha tuzitamatishie huku Goma, ambapo leo hii bwana Rais mstaafu Kabila Kabange Josefu baada ya kuwasili mji wa Goma na kuyadhuru maeneo ya wanajeshi wako huko Rumangabo, leo ameweza kuwa na mkutano na viongozi wa kidini. Lengo kubwa katika mkutano huo wake bwana Laurent Desire Kabila ilikuwa ni Ni kusihi viongozi wa madini na makanisa ili waweze kukaa pamoja na kutafuta suluhu ya vita hii inayoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na hapa ndipo tumetamatishia yale ambayo tulikuwa tumekuandalia. Kwa hivyo nakutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Asante.